Serikali nchini Korea Kaskazini yatangaza kuna wagonjwa 6 kwa sasa ambao wameambukizwa virusi vya OMICRON, huku mtu mmoja akidaiwa kupoteza maisha. Taarifa za vyombo mbalimbali vya habari nchini humo vimedai kuwa watu 187,000 wamegundulika kuwa na dalili za virusi vya OMICRON ambao kwa sasa wametengwa na kupatiwa matibabu. Mlipuko huo wa ugonjwa wa UVIKO 19 nchini humo unadaiwa kuenea zaidi katika mji mkuu wa nchi hiyo PYONGYANG, ambapo tangu mwishoni mwa mwezi APRILI wananchi wengi walikuwa wakiugua homa za mara kwa mara. Hata hivyo, wataalamu wa afya nchini humo wamedai kuwa takriban watu 350,000 walikuwa na dalili za kirusi cha OMICRON bila kujali wangapi wamejitokeza kupima UVIKO 19. Inadaiwa kuwa endapo serikali haitachukua hatua za haraka, wakazi wake milioni 25 wako hatarini kuambukizwa na ugonjwa wa UVIKO 19 kutokana na ukosefu wa mpango wa chanjo na huduma bora za afya. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii INSTAGRAM, Twitter na FACEBOOK. Na hii ni DailyNews Digital.